إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده، ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu katika maisha yake ya dunia mafupi haya hana linaloweza kumsaidia, hana fahari yoyote anaweza kujifakharisha mbele ya Allah zaidi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ifahamike kuwa usia wa kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, watukufu Islam, ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, na ndiye usia wa mitume wa Allah kwa waja wa Allah, na ndiye usia wa waja wa Allah wao kwa wao wahusiane kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, hapana shaka bado tuna athari kubwa ya Ramadhani. Kwa hiyo tumeona ni vizuri kuendelea kukumbushana na kusisitizana na kuonyeshana umuhimu wa kudumu kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyokuwa tumeingia katika semina ya mwezi mzima. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wala tubtilu a'malakum. Aya hii inapatikana katika suratu Muhammad sallam aya 31. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmekwisha amini. Khitabu hii watukufu wa Islam Kila siku tunasema na mashekhe zetu wanasema ni khitabu ya mapenzi, ni khitabu ya huruma, ni khitabu inayokuja kumwambia aliye na akili na ufahamu mzuri, aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku moja atakutana naye na atalipwa. Ndiye aliyeamini Allah, anamwambia mtii Allah subhanahu wa ta'ala na umtii mtume wake. Taa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo maisha mazima ya Muislamu. Taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye vitendo vizima vya maisha ya Muislamu. Kwa hiyo Allah anapowaita waumini anawaita kwa mapenzi makubwa, kana kwamba anasema enyi vipenzi vyangu, huko mnakokwenda siko, nitiini mimi na mumtii mtume wangu. Kisha akasema wala tubtilu a'malakum, msibatilishe matendo yenu, msivuruge matendo yenu, msiharibu matendo yenu ambayo mmekwisha yatenda. Sote ni mashahidi kuwa ni wiki imemalizika, tulikuwa ndani ya matendo mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika mwezi huu tulikuwa na vitu viwili tu ambavyo ni tofauti na miezi mingine yote. Tulikuwa na saumu ambayo ilikuwa ni kujiziwia kula na kunywa na yale yote yanaweza kumfunguza mtu katika mchana wa Ramadhani. Alafu tulikuwa na swala ya tarawih. Ni hivi vitu viwili tu, lakini mengine yote tunayatenda katika mwezi wa Ramadhani ndiye haya bado yako na sisi katika miezi hii. Kwa hiyo mtu asijidanganye akadhani kuwa mwezi wa Ramadhani umeondoka, shaitani akamdanganya akadhani kuna mambo anaweza akayafanya, sasa anayafanya kwa sababu Ramadhani imeondoka. Akifanya hivyo atakuwa amebatilisha yale matendo yake mazuri aliyoyatenda. Wala tubtilu a'malakum, sibatilishe matendo yenu mazuri. Nyie mmekushatenda matendo mazuri, endeleeni kutenda matendo mazuri. Ndugu zangu, aya hii wanazuoni rahimahumullah wameeleza maelezo mengi sana, lakini machache ni haya yafuatayo. Mtu akishatenda matendo mazuri na akawa na yakini kuwa haya ni matendo mazuri, na akawa na yakini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa matendo mazuri, akawa na yakini kabisa kuwa siku ya Kiyama atakutana na Allah na haya matendo mazuri yatamsaidia, inakuwa ni haramu kwake, haramu ambayo ni jazim kwenda kuyabatilisha yale matendo mazuri, kutenda matendo mabaya. Kwa sababu katika Uislamu, Muislamu kutenda matendo mabaya ni kutereza, sio maumbile yake. Mu'min aliye na imani ya Allah na aliye na imani ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutenda matendo mabaya kwake ni kutereza, na wala sio maisha yake, na wala sio maumbile yake, na wala sio tabia yake. Kwa sababu wale walioamini Allah subhanahu wa ta'ala wana akili takasifu. Mtu mwenye akili takasifu huwa hatendi matendo ya kijinga na kipumbavu. Kwa hiyo akatereza, akenda akatenda matendo mabaya, basi katereza, anatakiwa afanye haraka sana arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena, ya ayyuhalladhina qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasul illa al-balagh al-mubin. Waambie Muhammad, qul ati'u Allah wa ati'u rasul, waambie waumini katika maisha yao wanayoishi, wanaishi chini ya kumtii Allah na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maisha yao kila siku. Lakini Allah anasema fa in tawallaw, kama watakengeuka, fa in tawallaw, kama watapinga, fa in tawallaw, kama watataka waishi maisha wahamtii Allah wala mtume wake, Fa innama alayhi ma humila, ni juu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yale aliyopewa ayafikishe kwa nguvu zote bila kumwogopa yeyote. Wa alaykum ma humiltum, na nyinyi waumini mliosema la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, yale mliopewa lazima myabebe, mnataka hamtaki. Maneno haya kila mwenye akili akiyasikiza ataona jinsi alivyo baina alqausain, imekaa kwenye bracket. Ukisema la ilaha illa Allah yaqinan wa sidqan, Muhammadan Rasulullah ikhlasan wa yaqinan, hauwezi kutoka chini ya hapa kuwa aliyebebeshwa mtume kisha akatubebesha sisi, huna namna ya kukwepa. Ila kama umechagua njia nyingine ya kwenda kuishi katika moto wa jahannam, unaweza kukwepa. Wa alaikum ma humiltum, yale ambayo mtume ameyabainisha akayaweka kwa wazi kwenu nyinyi Waislamu, hamna njia nyingine zaidi ya kufata, hamna namna nyingine. Ndiye akasema fa in tawallaw fa innama alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake akatuonyesha faida ya Muislamu akiishi chini ya taa, faida ya Muislamu akiyabeba yale aliyebebeshwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa in tuti'uhu tahtadu, kama mtamtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtaongokewa na mambo yenu. La in tuti'uhu tahtadu, kama mtamtii Allah mtafanikiwa, na kama mtakataa, ma ala rasul illa albalaghul mubin, sio juu ya mtume sallam isipokuwa kufikisha wasiwasi. Muislamu anatakiwa apate muda wa kusimama jitazame. Tumeshughulika sana ndugu zangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wallahi nyuso zetu bado zinang'aa, bado zinapendeza, bado zina athari ya Ramadhani. Hivi huwezi ukajionia huruma kuwa hivi mwezi wa Ramadhani nilishinda na saumu, nikashinda na kiu, nikashinda na hali nilizoshinda nazo. Hivi kweli kipi kinanipa ruhusa mimi nivuruge hii hali? Kwa nini nimekubatilisha matendo yangu mazuri niliyemtendea Allah? Nini kimetokea? Hii ruhusa nimeipata wapi? Na mtu asimame ajiulize, watu wangapi tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana, leo hawapo. Una uhakika gani kama sio wewe au mimi mwezi wa Ramadhani ujao utakuwa haupo? Kwa nini uvuruge mwezi wako wa Ramadhani? Na kipi kinakufanya uvuruge? Na mara ya kwanza ulipokuwa unatii ulikuwa unamtii nani, na sasa unataka kumwasi nani? Katika Ramadhani tulikuwa na saumu, katika Ramadhani tulikuwa na tarawih, yaliyobaki yote ni ya kawaida mpaka leo yapo. Ni nani anatudanganya kuwa sasa tuna nafasi ya kurudia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu, Mtume sallam anasema taqillaha haithu ma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokuwa, kwa muda utakapokuwa, zama utakazokuwa nazo, lazima takwa iwe ndiye ngao yako ya kwanza. Watbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, na kama itatokea kufanya baya, basi fanya haraka kufanya zuri ili zuri lifute baya. Watbi, fatisha alhasanata sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile jambo baya uliotereza kulifanya jambo baya, fanya zuri haraka haraka lifute baya. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio mtu umeumbwa kuishi ndani ya mabaya. Muislamu haishi ndani ya zinaa, Muislamu haishi ndani ya pombe, Muislamu haishi ndani ya riba, Muislamu haishi ndani ya utesi. Muislamu anaishi katika akhlaq alkarima, akhlaq mahmuda. Muislamu anaishi katika tabia nzuri, tabia zenye kusifiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huyo ndiye Muislamu. Kwa hiyo sunna ni kuwa Muislamu akatereza akafanya baya, basi anatakiwa afanye haraka haraka zuri lilifute baya, na siye afanye zuri kisha arudie baya, kama tulivyo wengi wetu tumekuwa ni watu wazuri katika mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani imemalizika, watu wamebadilika. Yuko kijana wa Kiislamu, siye mmoja bali wawili, wamekufa juzi tu, siku ya Idi wamekwenda wamepigana, wamelewa, mmoja akamchoma kisu mwenzie, wamekufa. Kana kwamba tunayazungumza sisi, subhanallah, Mwenyezi Mungu atulipe, iwe ikhlas kwa ajili yake.
Wewe umefunga mwezi wa Ramadhani, siku ya kufungua unakwenda kulewa, unatafuta nini? Na hii Ramadhani ulikuwa unamfungia nani? Na huu taratibu wa kufanya hivyo umeutoa Mabatini tu hapa. Mabatini tu hapa. Watu wamekuwa wamepigana, juzi ndio wamemzika mtu mwingine. Sasa huo Uislamu wa aina hii utakusaidia nini? Na unadhani unamdhuru nani? Annas inma baghikum ala anfusikum mata'u dunya qalil. Nyinyi watu, Mungu anasema hakika jeuri mnayoifanya mnazifanyia nafsi zenu. Hii starehe ya dunia ni kidogo sana. Kuambiwa na Allah msifanye kisha mkafanya, mnafanya jeuri lakini mnazifanyia nafsi zenu. Mata'u dunya qalil, starehe ya dunia ni kidogo sana. Wangapi tulikuwa nao hawapo, sisi tutaishi mpaka lini? Kisha akasema Mtume, watbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizo nzuri. Ndugu zangu, baada ya Ramadhani tuna mambo mawili tu, hatuna zaidi ya hayo. Ramadhani ikimalizika, miezi 6 mpaka mwaka mpaka miaka 2, 3, 4, 5, tuna mambo mawili ya kufanya tu basi. La kwanza ni kutokurudia kufanya dhambi tulizoziombea msamaha. Hilo ndio la kwanza. Sote tulikuwa na madhambi chungu mzima. Mwezi wa Ramadhani tumeomba msamaha, tumeamka mpaka kusali tahajjud, tumetoa sadaka, tumefunga, tumewasaidia watu. La pili ni kuendelea na matendo mazuri. Hatuna zaidi ya hilo. Tusirudi kufanya yale ambayo tuliombea msamaha. Hayo ndio yanapatikana baada ya Ramadhani. Wewe ukiona dhambi uliziombea msamaha mwezi wa Ramadhani, Ramadhani imemalizika kisha umezirudia, jua wewe ulishinda na njaa bure, wewe ulishinda na kiu bure, wewe unamfanyia istihzai Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kukuchoma. Kwa nini ulikuwa unataabika kuomba msamaha? Kilichokuamsha kusali usiku ni nini? Huyo Allah aliyekuwa Ramadhani si aliyoko hivi sasa. Amri asiyokuwa Ramadhani sio amri sasa hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an tukufu, ya alladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, nafsi zitizame zimetanguliza nini kesho. Kila mtu ana matumaini kuwa ana mengi mazuri amefanya mwezi wa Ramadhani. Hebu yatazame hayo, kisha uendelee kuomba, maana mimi na wewe hatujui kama amekubaliwa. Wenzetu wakiomba mpaka miezi 6, mpaka wanakwenda kuhiji, wanaomba Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa taubatana ya ilaha la walina wal akhir. Miezi 6 mtu anaomba saumu ikubaliwe. Kwa nini? Kwa sababu hawa walimjua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawa walimpenda Mwenyezi Mungu mapenzi ya ukweli. Ukishakuwa Muislamu unasema la ilaha illa Allah, lazima ujiulize tofauti yako wewe na mtu mwingine ni nini. Kama hutopata muda wa kujiuliza tofauti yangu mimi ninasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah na asiyesema hivi, tofauti yetu ni nini? Kama yeye anakunywa na unakunywa, anazini na unazini, anakula riba na unakula, anadhulumu na unadhulumu, tofauti yenu ni nini? Na kama hutopata muda wa kujiuliza hilo, basi unachojipa matumaini wewe unajidanganya. Dhambi ni mbili. Kuna dhambi unaifanya watu wote wanaijua na una dhambi yako ya siri. Muogope Mwenyezi Mungu. Asiri wal alan. Muogope Mwenyezi Mungu, siri au wazi, muogope Mwenyezi Mungu. Na lazima upate muda wa kujiuliza, we imani yako inakusaidia nini? Utakuwa Muislamu wa kuitwa Muislamu, inakusaidia nini? Tofauti gani? Chemchem gani zinatokana na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah? Unapata nini katika chemchem ya ndani? Kama hauna unachofanya ni bure. Kama hauna unachofanya unajidanganya. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atai min dhambi kama la dhanba lahu wal mustaghfiru li dhanbi wa huwa muqimu bihi kama yastahzi'u li rabbih. Anayeombea dhambi msamaha hana dhambi, kama la dhanba lahu. Imekuja kafli tashbih, kana kwamba mtu huyu hana dhambi maadamu kaomba dhambi ile Mungu amsamee, ikhlas, akatubia, akajuta, akasikitika, akaamua hatorudi, Mungu atamsamehe. Ndivyo tulivyokuwa mwezi wa Ramadhani. Watu wameamka usiku, watu wamelia, watu wamewalishiza watu, watu wametoa zaka, watu wamefanya ya kufanya.
Ili Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Na insha Allah Mungu kisha tusamehe, tunarudia kutaka nini? Kisha anasema wal mustaghfiru li dhanbi wa huwa muqimu bihi, yule anayeombea dhambi kisha anaendelea kuitenda, kama yastahzi li rabbihi. Subhanallah, huyu anamcheza shere Mwenyezi Mungu, kama anamtania Mwenyezi Mungu. Na hili nilieleza na leo nalieleza tena, Muislamu hutakiwi kuomba dua ukiwa na kiporo ndani ya nafsi yako. Unaomba dua Mungu akusamee zinaa na unajua kabisa mimi Ramadhani kisha nitazini tena. Unaomba dua Mungu akusamee ulevi na unajua Ramadhani kisha tena kwenye ulevi. Unafanya nini ili Mwenyezi Mungu akufanye nini? Allah anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu ni wale ambao hawakazanii yale walikwisha kuombea msamaha, wanaombea msamaha kisha wakaendelea kuyatenda na wao wanajua kama ni madhambi. Wao wacha Mungu hawako hivyo. Sio sifa ya wacha Mungu. Na wacha Mungu wanatokana na wale ambao walikuwa sio wacha Mungu. Mtu alikuwa sio mcha Mungu akajitahidi akabadilika akasema imetosha, akaja katika orodha ya wacha Mungu. Sari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati 'arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله, wale ambao wakifanya uchafu au kudhulumu nafsi zao wanamkumbuka Mungu. Sio kumkumbuka Mungu tu atawalipa, la. Mwezi mzima wa Ramadhani hivi kweli mimi nilikuwa naomba dua, nilikuwa ninalia, leo ninafanya nini tena? Ukajiuliza, siku yangu mimi nitaenda kumwambia Mungu nini? Nani atakayenisaidia mimi nitasema nini mbele ya Mungu? Huyo ndio mcha Mungu huyo. Unajiuliza mwenyewe, upate nafasi ya kujiuliza. Hicho kiburi unachokifanya, iko siku mtakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika lahum maghfiratu min rabbihim, watu hao wana msamaha kutoka kwa Mola wao. Jannatun adnin tajri min tahtiha al-anhar, wana pepo ambayo chini inapita mito baina mbalimbali. Kisha sasa fa ni'ma ajrul amilin, ndiye neema ya ujira mzuri waliofanya watu baada ya kuwa wamekiri wana madhambi wakaomba msamaha, hawarudii kwenye madhambi. Hao ndio waumini, hao ndio wacha Mungu ambao Mungu amesema wakimbilie kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala asri inna insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allah min ta'ati fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum an ma'siyatihi fala ta'suhu. Arju li wa lakum inda Allahi min thawabi fasaluhu fastaghfiruhu anni wa ankum wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala nida lahu wala nadhira lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bayna yaday sa'a. Man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima fala yadurru illa nafsahu wa sayajzi Allahu shakirin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inna usikum kama usi nafsi awwala bitaqwallahi ta'ala ta'ati faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kuhusieni tena tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kama sisi hapa ni wenye kupita, na tusidanganywe na haya tunayaona, haya yote ni ya kupita. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibn Adam ati'u rabbaka fatasamma aqilan, wewe mwanadamu tii Mola wako utaitwa mwenye akili, wala ta'suhu, wala usimwasi, fatusamma jahila, utakuwa ni mjinga. Asili ya mjinga ndugu zangu huwa anajidhuru yeye mwenyewe, na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Allah anamta mjinga kwa sababu madhara yanakurejea wewe. Tunao mfano mzuri leo, tazama gonjwa la ukimwi. Mtu anazini anacheka, lakini tazama hali ilivyo, dunia nzima imechanganyikiwa, lakini mwanadamu hataki. Na haya ni magonjwa, na magonjwa haya ni mabaya sana. Na nitamalizia kwa hadithi ya Mtume sallam alipouliza masahaba radhiallahu anhum, ala ukhbirukum bidaikum wa dawaikum, je, nikufahamisheni magonjwa yenu na dawa yenu, maana mnaumwa. Qalu bala, tufahamishe Rasulullah.
Akasema inna da'akum adh-dhunub wa dawa'ukum al-istighfar, wa fi riwaya fastaghfiruhu. Ugonjwa wenu nyinyi ni maasi. Kule mtu kukaa anafanya yale Mungu asiyataki, hayo ndiyo magonjwa ya muumini kuhusu imani yake. Kila unapofanya lile ambalo Mungu hataki, unaingiza magonjwa kwenye nafsi yako. Wa dawaukum, na dawa yenu, fa inna dawaakum, dawa yenu alistighfaru, ni kuomba msamaha wa kweli kweli bila kurejea kwenye madhambi. Fastaghfiruhu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu wa kweli kweli. Acheni msamaha ya ujanja ujanja, mtakwenda kuangamia. Mtume sallam anatuonyesha umma, anaonyesha dawa, anaonyesha maradhi na dawa. Swali dogo tuulizane tu, dogo tu sana, nani kati yetu hapa atakwenda kupima ajisikia naumwa, apimwe akute na typhoid au ana malaria au ana ugonjwa lolote, kisha atakuwa na ushujaa wa kununua dawa, zile dawa aziweke asizitumie? Nani? Kama unaweza ukapimwa ukuta na malaria 3 au 5, kisha ukasema mimi nanunua dawa za malaria hiyo, metakifina dawa gani? Naiweka hapa sinywi. Hii dawa acha ikae hapa na mimi niendelee kumwa. Nani? Hayupo kati yetu. Wanazuoni wanasema kama unaweza ukawa unaumwa na ukanunua dawa kisha usiweze kuiacha bila kuitumia, ndiye jinsi ulivyo na maasi. Hautakiwi kukaa na maasi, lazima uombe msamaha. Usikae na dhambi. Kama una dhambi ulionayo, acha hiyo dhambi, omba msamaha, itakwenda kuangamiza. Kama jinsi maradhi huwezi kubali kukaa nayo, usikae na dhambi. Lakini ole wako, fa inna jabala min alhasa, mlima unatokana na michanga midogo midogo, ndiyo maana ukawa mlima. Na dhambi ndogo ambayo unadhani ni ndogo, subhanallah, utakwenda kuikuta mbele ya Allah siku ya kiyama, hutoamini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la saghiri bistimrar wala kabiri bitauba, hakuna dhambi ndogo maadamu unaendelea kuitenda. Wewe fanya ni siri, lakini maadamu dhambi hiyo unaitenda, unaiombea msamaha na unairudia, unaiombea msamaha na unairudia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hiyo si dhambi ndogo, na wala hakuna dhambi kubwa kama utaiombea msamaha kisha ukakaa kwenye mstari. Na kuhusia na yusia nafsi yangu, mtindo wa watu kuwa wanakuwa wacha Mungu kwa msimu, kisha wanapata msimu mwingine sio wacha Mungu, huu mtindo unasababisha watu wanakwenda akhera wakiwa ni makafiri, wanakwenda akhera wakiwa nje ya Uislamu. Maana sisi tukiamua ukafiri watu wengi hushtuka, la haula shekhe, ndio ni ukafiri huo, ni ukafiri huo, kwa sababu huwezi kuacha kusali mwezi wa Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Thani, Rajab, Shaaban, miezi 11. Ukifa hapa katikati unakufanya. Ukifa hapa katikati unakufanya miezi 11 wewe kusali. Unasubiria Ramadhani ikifika ndio urudi kusali. Unakufa kafiri. Na wale wenye zinani hivyo hivyo, anamrudisha binti, hawezi kuzini naye mwezi wa Ramadhani, Ramadhani kisha anamrudisha, bwana mwezi umeonekana, tunaendeleza. Ukifa hapa katikati kabla Ramadhani unakufaje? Ndio huwa nasema Sheikh Amani bwana anatukana. Huo ni ushenzi na ujinga. Hakuna Muislamu wa hivyo. Hakuna Muislamu wa aina hiyo. Utaishije bila kusali? Utaishije bila kusali? Na wasiokuwa Waislamu wanajisifu hivyo. Ah bana, mmerudi bana, tumerudi bana. Hivi ni mwezi mzima, mwezi mzima bana. Ah, I say, mpe moja mzee habari tunapewa unacheka. Shenzi wewe. Unacheka. Unacheka nini? Wana ukejeli. Na Yusufu nifunga mwezi mzima bana. Lakini sasa kazi yangu nimeamua iweke huko, kwa hiyo mimi nimerudi sasa, tunaendeleza, tumeshafungua. Alafu nataka siku ya kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam asimame na huyo msamee. Usamee wapi? Usamee nini bana, unaleta balaa katika dunia. Tukanisha Waislamu. Mtu mmoja ananiambia Sheikh, wewe unasema nini? Waislamu kibao wanakula kitiboto hapa. Pale pale nani hii hapa hapa Isamiro hapa. Kwa dadangu mmoja anaishi pale juu karibu, akamwambia Waislamu chungu mzima wanakuja kula nguruwe hapa. Hatuwezi kuwa na Uislamu wa hivyo. Uislamu gani umetoka wapi? Nani kaleta Uislamu wa hivyo? Uislamu wa ujanja ujanja tu, Uislamu nyingi, salamu alaykum, sijui Uislamu gani? Uislamu haukubaliki. Na unasema ya nasu inma baghyukum ala anfusikum mata'u dunya qalil. Nyinyi watu hiyo jeuri mnayofanya mnamfanyia Mungu, historia ya dunia ni kidogo. Mtatoka hapa duniani mnakunya, sio mchezo.
Mtu atatoka nafsi hapa, jinsi anavyotoka kafiri ndio atakavyotoka na wewe. Sasa faida gani wewe kuwa Muislamu? Unaridhika vipi kukaa na madhambi na uwezo wa kutubia upo? Na kwa nini usitubie ukasema imetosha? Nani akupe cheti kwa wewe ni mzinifu sana, ni mlevu sana, ni mwongo sana, mlaji wa riba sana? Nani atakupa cheti? Haiwezi kuwa dini ya hivi. Wingi wingi wa bure, wingi wa nini sasa? Misikiti inabaki inalia, misikiti inasikitika, misikiti inasononeka. Mpaka khatibu wakati mwingine anajiuliza useme nini? Useme nini sasa? Kana kwamba mji ulikuwa umevamiwa na wageni, wageni warudi katika majumba yao. Na mimi sioni ukafiri mkubwa kama mtu kuacha kusali. Mpigaji wa ramli hawa, shirikina hawa na kuacha kusali, wote ni njia moja, makafiri. Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Tuache jeuri, mmoja mmoja anakwenda. Watu wanakufa katika sura mbaya sana. Watu wanakufa wasali, watu wanakufa ndani ya zinaa, watu wanakufa ndani ya pombe. Na huu ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe wanasema kila siku hatutaki kubadilika, tunataka nini? Kila mmoja ajionee huruma nafsi yake. Altafati saqu bisaq, siku muhundi na muhundi kamatana, siku nafungwa mfungo wa pipi, si mchezo bwana wewe siku hiyo. Si mchezo, si mchezo. Ni mfungo mbaya sana, sio mchezo huo. Tuache jeuri jamani. Hii ni jeuri na kibri, tuache jeuri na kibri, haviwezi kutusaidia. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Fataka amarahum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار أرحم الراحمين. وصلى محمد وعلى آل محمد على الخير ما فيك وزينة رشيك مداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.